Sasa wewe ukinikataa, ni nani mwingine atanisaidia dada yangu? Na unajua fika nimekuahidi naenda kupambana dada yangu kurudisha katika ulimwengu ishi hai. Tafadhali nisaidie dada. Mimi kuna mwanaume nampenda. Siwezi kuishi bila yeye dada. Naumia mimi kuishi na babangu. Nimekubali kutumika kwa ajili ya kupambania penzi langu dada na kukuokoa wewe. Tafadhali dada, naomba unisaidie. Nisaidie, mimi nampenda Shahzad, siwezi kumpoteza dada, nisaidie mdogo wako. Dadangu, nisaidie. Naomba nisaidie dada. Mimi bila wewe siwezi dada, na siwezi kujua siri ya baba, na uliahidi mwenyewe kwamba kuna kitu unataka kuniambia. Niambie dada, niambie basi hata kwa udogo, nijue naanzia wapi na malizia wapi mimi. Shahzad, nakupenda, nakupenda Shahzad, siwezi kuishi bila wewe, nakupenda. Natamani ujue kwamba nakupenda. Najua nimekukosea, lakini nakupenda na nitapambana kuhakikisha nakuwa mke wako. Nakupenda Shahzad, nakupenda.
Nakuchukia Mwasi, nakuchukia Mwasi.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Kwenye hii dunia kuna mambo mengi sana mdogo wangu. Leo nataka nikueleweshe kila kitu.
Sawa dada, nahitaji unieleweshe na ndio maana niko hapa.
Unapaona hapa?
Ndiyo, nimepaona.
Hii ni moja ya jela ya adhabu za babako, na nikisema nitoe siri hapa, walengwa wote wananisikia.
Dada, ina maana kuwa kuna watu wanakusikia kwenye ulimwengu wa kiza?
Wako wengi sana, lakini wewe huna uwezo wowote wa kuwasikia wala kuwaona. Inatakiwa ufanye kitu chochote kile ili uweze kuokoa maisha yako, haijalishi kina ugumu gani.
Dada yangu, hapa nilipo mimi na maumivu mengi sana, na wewe pia unaniongezea maumivu. Hauonyeshi nia yoyote ya kunitaka kunisaidia. Si bora nife tu? Kuna haja gani mimi kuishi kwenye hii dunia ikiwa naona mambo mengi sana ambayo siyapatii majibu?
Kwa sasa angalia maisha yako tu, ila tambua kitu kimoja tu, dada yako nakupenda sana sana, tena zaidi ya sana. Hata kama sipo katika hali ya kibinadamu pia, lakini bado moyo wangu bado unahisia na wewe. Nakupenda sana mdogo wangu, na kinachonisikitisha zaidi, hii nafasi kamwe haitajirudia tena na hutakuja kuruhusiwa tena kufika hapa.
Sawa, mi naondoka dada yangu. Naona mi nishakuwa mtu wa kufeli, mtu nilokutegemea umeshindwa kunisaidia.
Hapana mdogo wangu, wewe utakuwa ni mtu wa kufaulu kwa sababu hujafanikiwa kujua siri ya baba yetu.
Sawa dada, mi naondoka, lakini nimekukumbuka sana dada yangu. Nilikuwa naomba hata nikukumbatie.
Hapana, usinisogelee na wala usinikumbatie. Wajua kitu kimoja tu, mimi dada yako nakupenda sana, nakupenda na nitazidi kukupenda.
Jamani, bibi yangu yuko wapi? Nimesikia harufu yake. Mbona umenuna? Mimi naenda basi kwa Dabonge. Dabonge, bibi yangu kwani hapa amekuja? Nasikia harufu yake na simuoni. Unanishangaa? Bibi yangu alinipa funguo, popote alipokuwa anaweza kumfuata. Na naweza kunusa harufu yake popote alipokaa. Naweza kuwasaidia nyie. Kama mtaki basi mimi naondoka zangu.
Baba.
Binti yangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, karibu sana.
Asante, habari za hapa?
Salama. Sasa baba, kuna mahali nilikuwa naelekea. Kuna rafiki yangu anaumwa, kwa hiyo aliniomba nimpelekee chakula. Sasa huu unaoniona ndo mguu wa kutoka.
Sawa binti yangu, haina shida. Naomba uweze kwenda kwa haraka na kurudi, kwa sababu nina habari mpya leo. Nahitaji kuongea sana nawe.
Baba, kwani tusiingie ndani twende tukaongee?
Sikiliza. Madam umbeba chakula unampelekea mgonjwa, ni vizuri sana ukapeleka kwanza iko chakula halafu ukarudi, kwa sababu hayo mazungumzo ni asili na ya muhimu sana. Tunapaswa tukae kwa utulivu kabisa kuweza kuongea.
Baba, ninavyokujua mara nyingi hukaagi na jambo. Sasa kwa nini tusikae kuongea hiyo siri unayotaka kuongea? Sasa nisipokuwepo utaongea na mti baba jamani. Baba, niambie basi, maana ninawezekana kuchelewa huko ninakokwenda.
Nahitaji kuongea na wewe juu ya mama yako. Leo nimepata kitu kipya kabisa. Inawezekana kabisa ugumu wa maisha tunaopitia chanzo ni mama yako. Inasemekana kwamba mama yako ni mchawi.
He? Kumbe mamangu alikuwa mchawi kweli? Kweli hiyo story imenisikitisha. Baba, wacha niende ili nikirudi tuje tuongee kwa marefu zaidi.
Haya sawa. Wewe nenda uwahi kurudi ili tuweze kukaa tuweze kujadiliana juu ya hili.
Bibi Gedu, mjukuu wako amenitoroka, nimemtafuta hata sijamuona, sijui anaenda kucheza wapi.
Atakuwa kachukua ufunguo. Maana yule ana uwezo wa kunusa popote nitakapokuwepo, hata niwe Marekani, lazima atanifuata. Ila sasa hofu yangu asije akapita mlango tofauti alafu akapotea.
Bibi Gedu, kwani unamfundisha mtoto mambo makubwa kuliko umri wake? Unategemea nini wewe? Unamfundisha mtoto mambo makubwa alafu unaogopa kumdhuru. He? Unamfundisha mtoto mdogo uchawi. Hivi akikua atakuwaje katika kijiji chetu? Sitakuwa tishio. Bi Gegedu, umefika mbali.
Huu sio uchawi na wewe. Si mfano mtu ukimiliki gari lazima uone ajue udereva. Mimi sitaki mjukuu wangu ateseke. Hii ni kama silaha kwake. Akipata tatizo lolote lile, basi ana uwezo wa kunifuata mahali niliko. Mimi sitaki mjukuu wangu ateseke.
Wewe, si nilikuacha hapa na bibi? Kwa nini umeondoka?
Nilikufuata wewe.
Sawa, siku nyingine usiondoke bila ruhusa yangu. Sawa eh?
Nisamehe bibi.
Ah, usirudie tena.
Mjegedo, kwa sasa muda umeisha. Najua una mengi ya kuzungumza na mimi, lakini tutaongea siku nyingine, si unajua tena.
Nijuaje? Maana nina kifurushi cha habari.
Najua shoga yangu, nayasubiria kwa hamu.
Shazad, usipende kuwa mnyonge hivyo, au unamfikiria Mwasi bado? Shazad, mimi nakupenda sana na ndoto yangu kuwa na mwanaume mcha Mungu kama wewe na mwenye imani ya kweli. Lakini pia nahitaji nafasi ya kuwa mwanamke bora kwako, na ninakuahidi ukinioa nitakuwa mwanamke mwema, mwanamke mwenye heshima na nitakutii. Shazad, nimepika chakula kizuri kwa ajili yako. Natumai utakipenda. Kula basi. Kula hata kidogo. Shazad, usiwe hivyo bana. Kula hata kidogo basi mimi nizike. Kwa nini unakuwa hivyo? Usimfikirie Mwasi.
Mwasi, bila shaka umefurahia nafasi na muda uliopewa.
Ndiyo. Nashukuru sana.
Vipi? Dada yako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Sawa. Sasa kama tulivyokubaliana, kuanzia leo itakulazimu uishi hapa na mimi. Hivyo itakulazimu ukusanye vitu vyako vyote na kuvipeleka chumbani kwangu. Na tutatakiwa kuishi huku watu na jamii nzima ikijua. Yaani haitaki kuwa siri. Kwa sababu tutakapoishi na watu wakijua, mimi mambo yangu ndio yanaenda hivi. Yaani mambo yananyoka.
Ah baba. Tufanye basi uliniingilia kinyume na sheria. Mimi naomba tuishie hapa. Sihitaji kurudia tendo na wewe baba. Sihitaji.
Eh? Kumbe wewe ni mshenzi eh? Yaani haujajifunza kutokana na makosa. Sasa chagua mawili. Kuishi na mimi ndani au kifo.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Oh, mko wangu huyo.
Kwanza.
Karibu sana bwana.
Asante baba. Sasa hizi.
Safi tu.
Nimesikia umerudi nikasema nije nikuone mzee wangu.
Kweli nimerudi muda sio mrefu. Una bahati sana. Yaani nimefika tu na unakuja kuniona. Karibu sana mko wangu.
Asante. Sasa mimi niko kwenye mihangaiko nikasema nipite hapa baba kidogo nikuone. Basi utaweka vocha mzee.
Asante sana mko wangu. Mungu akubariki sana.
Sijali baba.
Sasa mko wangu, karibu ndani japo niweze kuandalia chai au juisi au hata soda.
Asante mzee wangu. Asante.
Unaondoka hata ndani au uingie?
Au sijali mzee, asante sana.
Haya.
Haya baba.
Karibu muda wote hapo nyumbani kwako mko wangu.
Baba, hakika nimezidiwa na mamlaka yako. Nimechagua sehemu ya kuishi na sio sehemu ya kifo. Nipo tayari kukutii na kufanya kile unachokitaka. Nimekubali kuishi na wewe.
Oh. Basi vizuri. Kuanzia leo nitakuita mke wangu. Na leo usiku tutafunga ndoa ya kichawi. Sio ombi, ni lazima. Lakini pia ndoa hii itahitaji trendi kwa kina Juma Lokole na Mwijaku. Narudia, itakuwa ni ndoa ya kimila.
Lakini naogopa sana baba. Nitawezaje hili?
Usijali kuhusu hilo. Utazoea.
Sawa. Lakini naombi kwako baba. Nilikuwa naomba nikaonane na Shazadi kwa mara ya mwisho.
Unasemaje wewe? Sitaki uonane na ule mpuzi.
Nilikuwa naomba nikamwambie kwamba asinisumbue tena. Kwa sasa mimi ni mke wa mtu.
Kama ni hivyo ni sawa. Nitakuruhusu uende. Ila usiongee naye sana. Ongea naye vitu vya muhimu tu. Kama utaongea vitu ambavyo sio vya muhimu, basi utakufa. Utakufa kifo kibaya sana.
Haya, umefuata nini kwetu?
Nimetoka kumuona mzee. Rosie, hivi unajua kama mimi nakupenda sana?
Mimi sikupendi. Hivi wewe mbona king'ang'anizi hivyo? Kwa hiyo unadhani wewe mimi babangu akikupenda na mimi nitakupenda? Sikutaki.
Kumbe hilo unalijua kama babako ananipenda na ananikubali. Na nishazungumza naye tayari kwamba lazima nitakuoa.
Ngoja kwanza nikwambie kitu usichokijua. Mimi ninampenda Mzidole. Nadhani unalielewa hilo. Nampenda, ananipenda na tunapendana. Kwa hiyo unachokitafuta utakipata. Na usitaki kuniharibia mishe zangu.
Mimi najua hiyo mipango yako. Kama unataka kuharibu uchumba wa Mwasi na unataka kumtoa jamaa kwenye imani. Naelewa vizuri. Ila anyway, acha mimi nizungumze tu mapenzi yangu juu yako. Au mengine yanihusu.
Baba, narudia tena. Sikutaki.
Ah. Sawa. Kwa taarifa yako, ukiendelea kunikataa, nitahakikisha na kuharibia mipango yako yote. Na nitamwambia baba yako kama wewe ni mchawi.